Wamenajisi hekalu lako takatifu, wamefanya Yerusalemu chungu chungu. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mazishi. Ee Bwana, hata lini utaona hasira milele? Wivu wako utawaka kama moto? Kwa maana wamemla Yakobo na mapua yake wameyaharibu. Ee Mungu wokovu wetu, tusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe, utuhurumie dhambi zetu kwa ajili ya jina lako. Tafadhali mketi. Wimbo namba ya 76.
Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu ufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu Basi na tuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukitumia ungamo la mwanga.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu, nakusanyika katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, niliyokasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa Mtaniacha, mtatawanyika, nibaki peke yangu. Shida zote nimeshinda, majaribu nimeshinda, nanyi mtashinda. Shida zote nimeshinda, majaribu nimeshinda, nanyi mtashinda. Ulimwenguni mnayo dhiki, hivyo jipeni moyo. Shida na dhiki za ulimwengu mimi nimezishinda. Ulimwenguni mnayo dhiki, hivyo jipeni moyo. Shida na dhiki za ulimwengu mimi nimezishinda. Nimeshinda majaribu, nimeshinda, nanyi mtashinda. Shida zote nimeshinda, majaribu nimeshinda, nanyi mtashinda. Mateso yake Bwana yalikaribia, kuwaonya wale wanafunzi wamwaminio. Mtu akitaka kunifuata, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, ndipo anifuate. Aipotezaye nafsi yake kwa ajili yangu, ndiye
9 hadi wa 29. Marko Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 19 hadi wa 29, na tutangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naye yule Herodia akawa akiulizia akataka kumuua askari, maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, mkamilifu. Akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Na hili ndilo neno la Bwana. Tumesimama tuunganishe na Wakristo wote wa ulimwenguni kukiri imani inayotuleta pamoja, imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Sharika tukae kwa ya maombi na wimbo, na baada ya wimbo huo tupokee matangazo ya
Kwa zake fadhili, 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 kwa zake fadhili. Ukiwa na tumaini katika Mungu wako, dunia na tukiwa moyoni tusihofu. Piga simu kwa Yesu, yuko karibu nawe, mwamini Yesu kwa maombi. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Hata kila wakati maongezi na Yesu, giza la fungana katika njia umwambie. Omba kila wakati, shetani ni muongo, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba Umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Unapoongea na Yesu, shetani hahuzunika. Kwa shida asikujaribu. Sisi tulicho nacho maombi ni silaha. Anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Wewe omba, anasikia kuomba kwako. Wewe omba, anasikia kuomba kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo ya usharika ya siku ya Bwana ya 5 kabla ya Pasaka ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 3. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 79 mstari wa 9 yanasema, Ee Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe na utughufiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi mwema wa mchungaji Leons Shirima aliyetumiwa na Mungu katika usharika wetu wa Moshi mjini kwa miaka 16. Leo washarika wote tutamshika mkono wa kumtakia kila laheri na baraka katika utumishi wake katika usharika wa Shiri. Tangazo la tatu. Mkutano mkuu wa 31 wa usharika wetu utafanyika tarehe 18 ya mwezi huu wa 3 kule Uhuru Hotel.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Imempendeza tena Mungu akatupa siku ya leo. Ameendelea kutulinda na kututunza toka tulipoachana Jumapili, na leo ametupa tena roho ya ibada. Mungu ameendelea kutupa marafiki, kaka na dada katika Kristo, na kila mmoja anaye jirani yake. Nikuombe mkaribishe jirani yako, mpe zawadi ya tabasamu, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Karibu kwenye ibada. Mungu ni mwema. Nitumie nafasi hii kumtambulisha na kumkaribisha mchungaji wetu kiongozi, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, ambaye leo yuko katikati yetu. Baba Askofu, tunasikia furaha kubwa kwamba leo uko katikati yetu, watoto wako. Tunajua majukumu yako mengi na safari za hapa na pale, lakini umejibidisha na kuweza kupata nafasi hii ya kukaa na watoto wako wa Moshi mjini leo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukaribisha sana katika usharika wako wa Moshi mjini. Baba Askofu, karibu sana. Nitumie pia fursa hii kutambua uwepo wa Baba Mchungaji Leons Shirima, mchungaji wetu ambaye ametumikia kwa kipindi kirefu. Baba Mchungaji pamoja na familia yako, naomba msimame tafadhali. Na baadaye tutapata nafasi ya kumshika mkono na atasema neno la salamu kwetu baadaye. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Baada ya hayo, niwatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu tunapoimba namba ya 326.
Vikae nanyi sasa tunaposikia neno lake. Amen. Neno la mahubiri kwa Jumapili ya leo kwa mujibu wa kalenda yetu ya neno ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari ni ule wa 18 na 19, nami nasoma katika jina la Bwana. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaha nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, aliwaulizauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Na tuombe. Tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uzima tulio nao. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Kristo Yesu mwana wako uliyemtoa ateseke hata kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tunakuomba tupe kiu ya kumjua Yesu, ya kumwamini na kumtegemea. Tupe amani katika mioyo yetu, utuondolee mioyo ya ukatili kama tunaosikia kwa siku hizi na kama tunavyosoma katika neno lako uliofanyiwa wale mitume na Wakristo wa mwanzo. Ee Mungu, tunakuomba kwa neno hili ukatukumbushe juu ya kuwa watu wenye rehema, watu wenye kutenda mambo ya huruma, waache ukatili. Katika jina la Kristo tunaomba, amen. Tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru sana Mungu ambaye amenijalia tena siku ya kuwa pamoja nanyi ndugu zangu, hasa wa hapa kanisa kuu. Na kama alivyosema mchungaji, kweli ni kitambo sasa tumekuwa na safari za huku na huko ndani ya dayosisi hii, lakini pia hata nje ya dayosisi. Jambo kubwa ni hili ya kwamba kila wakati mimi ninawakumbuka na ninasikia jinsi ambavyo mnaendelea katika umoja wenu kama usharika, lakini pia hata katika ibada. Ninasema asanteni sana kwa maombi yenu, kwa wale mnaoniombea. Siwezi kuelezea kote huko ambapo nimekwenda. Jambo kubwa ni kujua kwamba tuko pamoja kiroho, na ninajua kwa nguvu ya maombi yenu Mungu ananiwezesha kufanya huduma hizi maeneo hayo ambayo nimeweza kwenda. Ndugu zangu wapendwa, kote nilikopita wametuma pia salamu nyingi nyingi sana kwenu wa hapa Moshi mjini. Twende tu kuingia sasa katika neno la mahubiri. Tuko katika kipindi cha Kwaresma, majira ya Kwaresma. Kwaresma ni muda wa kutafakari juu ya mateso ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni kipindi cha kujihoji kuhusu dhambi zetu, kuhusu mienendo yetu mibaya, mambo yanayomchukiza Mungu. Ni kipindi cha kukiendea kiti cha rehema cha Mungu kwa toba, kutafuta msamaha wa dhambi zetu. Na ndugu wapendwa, tukumbuke kila wakati kwamba kwa mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, Mungu ameahidi kutusamehe kabisa maovu yetu tunapomjia na kuomba utakaso. Kwa kuwa kuna msamaha huu, tutumie kipindi hiki ndugu zangu wapendwa, kutafakari yale yote yanayotuweka mbali na Mungu wetu, tukasogee kwake kwa kutubu, kwa maana hakika Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, na kwa ajili ya Yesu tunasamehewa. Kwa nini usitumie nafasi hii kujihoji, kujitafakari na kumwomba Mungu akusaidie tubu dhambi zako, uache yale maovu. Kwaresma hii ikakuvute karibu zaidi na Mungu wetu, uombe rehema, uache maovu na kutenda mema. Tena ni kipindi cha kuwa na huruma kwa wenzetu, kwa wanadamu wenzetu, na kuacha anasa zinazotuweka mbali na Mungu wetu. Hiyo ndio Kwaresma, na usiache Kwaresma hii ikapita tu, bali iwe ni muda wako wa kuyatafakari mambo haya. Jumapili hii na juma lote hili, kanisa letu limepanga kutafakari kuhusu ukatili, kuhusu ukatili. Ukatili ni nini ndugu zangu? Ukatili ni tendo lolote tunalomtendea mwanadamu mwingine, mwanadamu mwenzetu, kumsababishia maumivu ya kimwili ama ya kiakili ama hata ya kinafsi, yaani ya kiroho, kumsababishia maumivu. Na mara nyingi tunatenda hivyo kwa kukusudia, kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Ukatili haufanyiki kwa bahati mbaya, ni kwa kukusudia. Unamtendea mwenzako au unawatendea wenzako ili tu aumie, apate maumivu, ateseke au apate hasara. Chanzo cha ukatili mara nyingi ni katika moyo wa mtu mwenyewe, lakini pia kuna wanaofanywa kuwa wakatili kutokana na jamii. Inawezekana ikawa ni makuzi, kwa maana mtoto aliyelelewa au ambaye amefanyiwa Katika utoto wake na hakuwa na namna ya kujitetea, mambo yale yanabaki katika akili, ubongo wa ndani kabisa wa mtoto, na si ajabu kwamba akiwa mtu mzima atatenda au atajikuta anafanya ukatili kwa wenzake. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na jinsi tunavyowafanyia watoto wetu, lakini mahali pengi inakuwa pia kama mtu moyo wake ameruhusu ibilisi akapata nafasi, basi mtu kama huyu anaweza kuwa katili sana. Pengine unatenda ukatili ili tu kumkomoa mwenzako au ili wewe kujipatia mali au cheo. Mahali pengine mtu anafanya ukatili, anamfanyia mwenzake ili aogopwe au atetemekewe. Lakini wapo pia ambao wanajifurahisha kwa kuona mtu mwingine anaumia. Wanasaikolojia wanasema wako watu wa aina hiyo, yaani akimwona mwenzake anaumia, anateseka, yeye ni furaha yake. Hii ni dhambi kubwa. Pengine tunamtendea mwingine ukatili kwa kumwonea wivu. Mfano Kaini alivyomwonea ndugu yake Abeli, kwa kuwa tu Mungu alitakabari ile sadaka ya ndugu yake, akaona wivu, kwa nini iwe hivi? Kwa nini yeye afanikiwe? Kwa nini yeye apate kibali? Wivu unainua mtu kumtendea mwingine ukatili, kumharibia. Lakini pia kama tulivyosoma katika Injili ya Marko, tumesikia juu ya huyu mwanamke Herodia, kwa kuwa Yohana Mbatizaji alifunua uovu wake, na yeye hakutaka kuuacha huo uovu, kwamba amemwacha mume wake na ameolewa na ndugu yake Herode, kwamba amevunja ndoa na hakutaka hili lisemwe na mtu yeyote. Basi hasira yake inamwakia huyu Yohana Mbatizaji ambaye anaona anaifunua dhambi yake. Hivyo kwa nafasi aliyokuwa nayo akatumia kwamba atafute kichwa cha Yohana na akafanikiwa. Kwa hiyo inawezekana ukatili ukatokea namna hiyo. Mtu anapochunga maovu yake yasitajwe, basi anaamua kumfanyia mwenzake ukatili. Jambo kubwa ni kutambua kwamba kitendo chochote cha uonevu, kitendo chochote cha kumdhuru mwenzako ni ukatili. Na katika jamii yetu leo, ndugu zangu, yako mambo mengi tunayoyasikia kuhusu ukatili, tena ukatili wa kutisha. Mengine yanawasha hata masikio, hayafai hata kuyatamka, na hasa tunapoangalia na tunaposikia habari za watoto wadogo, kuanzia vitoto vichanga vile vinapozaliwa vinatupwa kwenye mashimo ya taka, kwenye mashimo ya choo, vingine vinaachwa tu, vinaviringishwa kwenye ile salfeti na kuachwa hapo barabarani au mahali pengine, havina hatia, lakini tunasikia habari hizo. Lakini vipigo wanavyopata watoto, mahali pengine ni wazazi wenyewe wanamalizia hasira kwa watoto. Mtoto anapigwa kuliko hata mbwa mwizi. Ni mtoto wako uliyemzaa. Sikia watoto wamechomwa, watoto wamekatwa viungo, mambo kama haya. Lakini mbaya zaidi tunasikia watoto wananajisiwa, watoto wadogo. Unyanyasaji wa watoto wadogo unaanzia kwenye familia, lakini tunasikia pia hata katika vituo vya watoto, tunasikia hata katika shule, na hili ni jambo la kutisha, jambo la hatari sana. Ndugu zangu, kwa jambo la ukatili kwa watoto katika jamii yetu, tunapaswa kila mmoja asimame na kukemea, la sivyo watoto hao kilio chao, mateso wanayopata, kilio chao kitamfikia Mungu na kinamfikia Mungu, na hili Mungu hataacha kuwatetea. Yanatendeka haya na jamii inakaa kimya, eti kwa sababu haituhusu, hainihusu mimi, huyu si au si watoto wangu, sio mtoto wangu. Usisahau kwamba leo ni kwa watoto wa wengine, kesho itakuwa kwa watoto wako. Lakini tujue kwamba mtoto aliyefanyiwa ukatili pia kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mtoto huyo naye akiwa mtu mzima atakuwa mkatili, na hivyo kuongeza idadi ya watu wakatili katika jamii. Leo tunaitwa tukatae ukatili, tupinge ukatili huu kwa watoto wadogo. Lakini ukatili kwa kadri tunavyosikia sio kwa watoto wadogo tu, tunasikia hata watu wazima wanafanyiwa ukatili, na ukatili kwa wanawake, ukatili wa kingono unaitwa, Lakini domestic violence, waume wanapiga wake zao kiasi kwamba hata wanawaharibu sura, jambo la hatari sana. Na watoto wanaona, na watoto usifikirie kwamba haiwaumizi. Lakini unasikia pia kwamba kuna wanawake wamekuwa Tyson siku hizi, wanapiga wanaume zao huko huko ndani, na bahati mbaya sana wanaume hawawezi kulia, hawapigi kelele, maanake utachekwa na wanaume zako. Basi endelea tu kujikaza hivyo hivyo ndugu yangu, lakini huo ni ukatili, huo ni ukatili. Kumwonea mwenzako, kumnyanyasa mwenzako, kumsababishia mwenzako, ni mwenzi wako wa ndoa, ukatili wa juu sana. Pale ambapo mtu alitarajia hapa ndipo nipate utulivu wa moyo wangu, nipate hisia ya upendo, pamegeuka kuwa uwanja wa ngumi. Huo ni ukatili. Lakini tunaona pia mwenye mamlaka, mwenye cheo, mwenye nguvu anamuonea yule asiyekuwa na nguvu au na nafasi au na madaraka. Tunaona watu wanadhulumiwa mali zao kwa sababu tu hawawezi kujitetea, wawe ni yatima, wanawake, wajane. Kwa kuwa una nguvu, wewe unajichukulia tu mali yao, unafikiri Mungu haoni. Alafu tunakaa tunaendelea kujiuliza, ukatili, mbona ukatili umeongezeka sana? Lakini tunajua pia kuna watu wanahukumiwa vifungo pale gereza la Karanga. Wako watu wengi tu ambao hakika wamefungwa kwa makosa ambayo hawakufanya, uonevu na unaotokana na rushwa ambayo zimepokewa katika kutoa haki mahakama zetu na vyombo vingine. Huo ni ukatili. Sasa tunasikia mambo ya watu kuuana, mtoto anamuua mzazi wake, mzazi anamnyonga mtoto wake, bosi au mwajiri anamnyonga binti wa kazi, kijana wa kazi anamuua mke wa bosi wake na kadhalika. Ni mambo ya kutisha, ukatili wa kutisha. Na neno la Mungu linatuasa leo kwamba tuache ukatili, kwa maana ukatili ni uovu. Ni hatari sana jamii inapofikia mahali pa kuona kwamba jambo hili au ukatili ni jambo la kawaida. Usisahau kwamba ukatili huzaa ukatili, na Mungu haachi kuadhibu ukatili. Mwisho wa siku, tukiendekeza ukatili, ikiwa wenyewe wakatili na tukinyamazia ukatili, mambo haya yatakurudia wewe, yatarudia uzao wako, lakini mwisho yatakuwa ni janga katika jamii. Ukatili. Mara nyingi nimeona pia watu wakishangilia wanapoona mtu anafanyiwa ukatili, wanakaa pale na kushangilia, kama tulivyoona huyu Herode alipoanza kuua na kuwatesa mitume na Wakristo wale wa kwanza, tunaambiwa kuna watu walikuwa wanashangilia, na yeye Herode akafurahia kufanya hivyo. Herode alimuua Yakobo kwa kumkata kichwa, na alipoona watu wanafurahi akamkamata na Petro akamweka gerezani na kumweka chini ya askari 16 wamlinde ili asitoroke, ili baada ya Pasaka Petro naye akatwe kichwa, Herode aendelee kuwafurahisha wale Wayahudi. Lakini ukisoma habari zinazotangulia tunaona muujiza wa Mungu jinsi alivyomweka huru, alivyomuokoa Petro kutoka ile minyororo na walinzi. Malaika wa Bwana akaja akamwondoa Petro pale. Na ukisoma mistari ile ni kwamba pia wale tunaofanya au wanaofanya ukatili, tuwe waangalifu, usifikirie kwamba Mungu hana namna ya kuingilia kati. Ukisoma jinsi malaika wa Bwana alivyokuja akamtoa Petro katika lile gereza, kweli utamshangaa Mungu wetu. Tusicheze na nguvu za Mungu. Lakini tunaambiwa pia Petro aliweza kuondoka katika ulinzi wote ule kutokana na maombi ambayo kanisa lilikuwa likifanya kwa ajili yake. Tusidharau nguvu ya maombi. Na wewe unamfanyia mwenzako ukatili, angalia kama atakushtaki mbele za Mungu kwa njia ya maombi, tafakari sana, kwa sababu Mungu atasikia na atatenda. Kanisa likamwomba Mungu, Petro akatoka gerezani akaepuka ule ukatili aliyokuwa afanyiwe na huyu Herode. Ndugu zangu, Mungu wetu ana jeshi la malaika wanaotulinda wakati wote tunapomwamini, tunapomtegemea na tunapomuomba. Mtu wa Mungu ambaye unafanyiwa ukatili, usiache kupiga magoti, endelea kumuomba Mungu. Ndio neno napenda tu kukwambia, ukatili upo na wapo watu wakatili wenye mioyo migumu kama Farao, lakini endelea wewe, endelea kuomba, Mungu atatenda. Somo la leo linatuonyesha zaidi jinsi kuhusu Ukatili unaofanywa na wenye mamlaka. Wenye mamlaka. Huyo Herode alikuwa mtu mwenye mamlaka, lakini wakati huo huo tunaona pia ukatili unaoweza kufanywa na jamii. Tunasikia watu wanafukuzwa kazi, watu wanafungwa bila hatia au kwa fitina. Huyu Herode kwa kupenda tu sifa, kwa kupenda tu apendwe na watu, na ili aweze kubaki katika nafasi yake ya madaraka, anaamua kuwaua mitume. Sababu tunaambiwa kusoma mstari wa kwanza, alipoona hili linafurahisha watu, akaamua kuwaendea Kristo, na akaanza na hao viongozi wa kanisa, Yohana, Yakobo, Petro na wale wengine. Kwa hasira na kiburi kikubwa, baada ya kuona lengo lake la kumuua Petro halijatimia, na ndio habari yetu ya leo, akawageukia wale maaskari 16, pamoja na kwamba aliwauliza nini kimetokea, na wenyewe kwa kweli hawakuwa na hatia, hawakujua nini kimetokea. Jambo limefanywa na malaika wa Mungu, wameshtukia Petro ameondoka. Na unajua sio mara ya kwanza Petro kuokolewa na malaika. Kwa hiyo angekuwa ni mtu wa kujifunza, angeona hapa kuna mkono wa Mungu, kuna muujiza wa Mungu, huyu mtu anatowekaje hivi hivi? Lakini alishafanya roho yake kuwa katili, kuwa ngumu, na ndipo kwa kutokuwa tayari kuwasikiliza wale angalau waeleze, akaamua kuiangushia hasira yake wale askari 16 maskini wa watu ambao wala walikuwa hawajafanya kosa lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone jinsi ambavyo ukatili unaweza ukazaa ukatili. Mtu akishamwaga damu, alianza kumwaga damu ya hawa wa Kristo, damu ya Yakobo, damu isiyokuwa na hatia, na asipotubu ataendelea kumwaga damu tu. Hiyo ndio kitu tunachoweza kuona hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema maaskari 16 hawa unawamaliza hivi, unasema wakatwe kichwa kana kwamba si kitu. Ndio maana inatupasa hata sasa katika nchi yetu, katika jamii yetu, tusikae kimya pale tunaposikia habari za umwagaji wa damu. Tusifikiri hayatuhusu. Tusipotubu na kuomba rehema, tusipokemea mambo haya yataendelea tu, na mwisho yanatufika sisi wenyewe. Pamoja na toba, tunapaswa kujirekebisha sana kuhusu malezi. Tuna wajibu wa kuwalelea watoto wetu katika kuchukia na kukataa ukatili. Kwa vijana wetu wakuwe wakijua kuwa ukatili ni uovu, la sivyo watakuwa wakijua ukatili hata kuwa ni jambo la kawaida tu. Angalia filamu nyingi wanazotazama katika television zetu, katika video na katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia sana wewe utaona ni kama entertainment, kama mambo ya kufurahisha, lakini unaona kwamba kuna roho ya ukatili inajengwa kwa watoto wetu. Roho ya ukatili, yule anayeweza kumsababishia mwenzake maumivu makubwa ndiye anaonekana kama hero, ndiye anaonekana shujaa. Mahali pengi watoto wetu, vijana wetu wameuzwa hivyo au wameingiwa na mafundisho hayo, na wao wanataka wa practice waweze kufanya yale yale ili kuonekana kwamba ni mashujaa. Tunahitaji kuwa waangalifu katika malezi na makuzi yetu, na malezi haya lazima yaanzie nyumbani. Watoto wasione ukatili katika familia, wafundishwe kuwa na hofu ya Mungu, wafundishwe kukataa na kuchukia ukatili wa aina yoyote. Neno kubwa kwetu sote leo, ndugu zangu, tujue na tuseme ukatili ni uovu, tukatae ukatili huo na kuukemea kama Mungu alivyomwadhibu Herode. Tunaambiwa huyo alijaa kiburi, na watu walipomshabikia wamwita yeye kuwa ni Mungu. Ukiendelea kusoma mistari iliyofuata, labda na mahali pengine pengine ulishaona pia mifano kama hiyo, pale kiongozi anakukubali kuitwa Mungu, wewe ni kama Mungu, sauti yako ni kama ya Mungu, na yeye akafurahi, akazidi kujaa kiburi. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kumwadhibu mtu wa namna hiyo. Huyu Herode tukaambiwa akang'atwa au akaliwa na chango akafa. Wewe mwenye kiburi na ukatili, usifikirie Mungu atakuacha hivi hivi. Lakini kwa jamii tunaambiwa, ukiona Wayahudi alipokuwa Yakobo, Wayahudi wanashangilia kwa sababu hawakupenda Ukristo. Lakini alipokuwa baada ya kuwaua au kuamuru hawa maaskari 16 wauawa, yeye aliondoka zake akaenda Kaisaria, na tunaambiwa alikuwa alipofika katika Tiro na Sidoni, miji fulani ambayo ilikuwa chini ya himaya yake, na watu hawa walikuwa wamegombana
Lakini ili kutafuta amani na yeye wakaanza kumsifia, wewe unakuwa kama Mungu, angalia ulivyo na nguvu, angalia unavyopendeza na mavazi yako, sauti yako ni kama sauti ya Mungu. Yeye kusikia hivyo akazidi kujaa kiburi. Lakini tuone nafasi yetu sisi pale ambapo tunashabikia viongozi wanaotenda matendo kama haya, mtu anayetenda matendo kama haya ili tupate fedha, ili tupate kupendelewa na wao. Ni hatari sana jamii ikianza kupendelea au kusifia wenye mamlaka wanaotenda ukatili. Hata kule nyumbani wakati mwingine inawezekana kabisa kwamba watoto wakawa wanamshabikia mama au mama akawa anamshabikia baba, endelee hivyo hivyo, mama amezidi huyu, baba amezidi huyu. Hatari sana, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunakuwa tumeshiriki katika ukatili ule. Tumsihi sana Mungu atuhurumie, atusamehe pale tunapowatendea wenzetu ukatili au pale tuliposhabikia na kufurahia ukatili, pale tulipoacha kuwakuza watoto wetu katika kuchukia ukatili, basi au tukakaa kimya. Tumwombe Mungu sana atusaidie ili tuweze kuondoa ukatili katika jamii yetu. Tukikataa na kupinga ukatili, kiburi kikiendelea kukua, adhabu ya Mungu itatushukia, tuangukia kama ilivyomwangukia Herode. Mungu atusaidie sana na tutoke hapa kwa leo tukisema kama Wakristo, kama watu ambao Yesu amekufa kwa ajili yetu, tunakataa ukatili, tunapinga ukatili na hatutashabikia ukatili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Napenda kumshukuru Mungu ambaye ametumia mtumishi wake Mheshimiwa Baba Askofu kusema neno la Mungu katika ibada hii. Umekuwa ni ujumbe wa wakati kabisa kwa maisha ambayo tunapitia katika kipindi hiki, na naamini wote tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumebarikiwa, basi tumshukuru Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Askofu, tunakushukuru sana. Na sasa tunapoingia katika kuwasomea neno la Mungu wale ambao wana shukrani ya pekee, tuwakaribisha mbele wakati tunaimba wimbo namba 389. Ninyi mliofika mbele ya madhabahu ya Bwana, mshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyowatendea. Zeni neno lake kama lilivyo katika Zaburi ile ya 92 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee Mungu yetu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kazi yako itashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, Yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako ulio mkuu, pekee kwa ajili ya watoto wako waliofika mbele ya madhabahu yako kukushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea. Nimekuletea sehemu ya kuu malimbuko, shukrani mbalimbali walizoziwekea nadhiri, wengine wamepona ugonjwa, wamefaulu mitihani, umewafanikisha katika kazi, lakini wengine pia umewaongezea mwaka mwingine katika umri wao, pamoja na shukrani nyingine nyingi ambazo mioyo yao imejua kutoa mbele yako. Tunakushukuru kwa ajili yao, Mfalme wa amani. Tunakuomba uendelee kuwabariki, uendelee kuwatunza, uendelee kuwalinda na kuwawezesha katika yote. Na hata sadaka wanayoleta kwenye madhabahu yako, tunakuomba uipokee na kuituma ikaitende kazi yako. Zaidi ya yote, Bwana wa majeshi, uendelee kuwabariki hata pale walipogusa kwa ajili ya kutolea, zidi kuwazidishia na kuwabariki. Kutana na kazi zao, kutana na maisha yao, kutana na mambo yote ambayo yafanya yazidi kupata kibali chako. Endelea kutunza afya zao ya mwili pamoja na roho zao, na zaidi ya yote neno lako ambalo ni uzima wetu lipate nafasi ya kwanza katika maisha yao ya ufuasi. Uendelee kuwalinda, uendelee kuwatunza, na tunaomba sasa ile amani yako inayopita akili zote ikawahifadhi mioyo na nia katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, ee Mungu mtegemea. Bwana atakuza uaminifu wake kwenu. Pokea baraka yake. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mwenende kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyowajulisha kwamba leo tunapenda kusema neno la shukrani kwa mchungaji wetu, Mchungaji Shirima, ambaye ametutumikia kwa kipindi kirefu, na kabla sijampa nafasi ya kusema neno, basi nikaribishe Mheshimiwa Baba Askofu aseme neno.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa Mchungaji Shirima Leons, pamoja na mwenzi wako pamoja na watoto, sisi tunayo furaha moyoni, shukrani kwa Mungu kwa kuwa Mungu alikujalia ukawa mchungaji wetu katika usharika huu wa kanisa kuu Moshi mjini kwa kipindi cha miaka 16. Mpendwa mchungaji, tunajua kumekuwa na utaratibu wa dayosisi tu kwamba kuna kuhamisha wachungaji, lakini tungetamani sana kuendelea kuwa pamoja na wewe katika utumishi wako kama mchungaji wetu hapa. Miaka 16 bila shaka pia sio muda mfupi. Kuna watu uliwaoza au ulifunga ndoa zao hapa hapa, Mungu akawajalia wakapata baraka ya Watoto wakabatizwa hapa hapa na hata watoto wakapata kipaimara hapa hapa. Hili sio jambo dogo, maana yake umetembea na generation katika usharika wetu, na tunapenda kushukuru sana sana kwa utumishi wako, umekuwa baraka kwetu, na sisi tunapenda kutakia baraka kwa Mungu. Kama usharika hatuna kitu ambacho tunaweza kusema tumekulipa, na wewe unaelewa wazi, lakini tunajua yuko ambaye analipa na anajali, anathamini utumishi wenu. Yeye ndiye atakayekulipa. Washarika hapa wanatimiza tu ile neno, wanasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza wakiwaambia neno la Mungu, na kwa maana hiyo wanaomba wakushike mkono kutakia baraka za Mungu, lakini kama alama ya asante kwa utumishi wako katika ushirika wetu. Mchungaji Shirima, tunakutakia baraka za Mungu katika ushirika uliopangwa, lakini ujue pia hapa katika ushirika wa Moshi mjini unao ndugu zako, usiache kukumbuka katika maombi na kutembelea mara kwa mara kila wakati, ujue kwamba unakaribishwa. Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Bali wale mliojiandaa sasa, niwaombe muweze kufika na kumzawadia mchungaji wetu amani. Karibuni sana. Kama ushirika tumeandaa tu zawadi ndogo kabisa, zawadi ambayo tunaamini kwamba itakukumbusha juu ya watumishi wenzako katika ushirika huu uliofanya nao kazi, lakini washarika nao ambao uliwahudumia kwa upendo mkubwa. Na zawadi hii ni alama tu, ni neno la Bwana lile lile ambalo Bwana alimwambia Musa baada ya Musa kumwomba Mungu kwamba uso wako usipoenda pamoja nami usitutoe mahali hapa, na Mungu akamwambia uso wangu utaenda pamoja nawe nami nitakubariki. Ndivyo tunavyoomba uso wa Mungu ukawatangulie kama ulivyokuwa baraka hapa katika ushirika wetu, ukawe baraka hata kule Ishiri ambapo mmepangiwa. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Naomba ipokee kidogo cha ushirika.
Mungu ni mwema. Basi kwa wakati huu nitamuomba Mchungaji Kesi atafika, atahitimisha zoezi hili ili tuweze kumshika mchungaji wetu mkono kwa furaha kabisa, lakini kwa shukrani kwa Mungu juu ya utumishi ambao Mungu aliweka ndani yake kupitia usharika wetu wa Moshi mjini. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaingia kwenye kumshika mkono mchungaji wetu. Tumeandaa katika mfumo wa ibada za nyumba kwa nyumba, vikundi vya nyumba kwa nyumba, kwaya za usharika, idara na vikundi mbalimbali, na baada ya hapo washarika wote. Tunakaribisha nyumba kwa nyumba kanisa la zamani, Oyster Bay, Kiusa A, Kiusa B, Dar City A, Dar City B, Police Line, Soweto na Pasua. Karibuni. Oyster Bay wameingia, Kiusa A wafuate, Kiusa B, Dar City A. Asante sana kanisa la zamani. Tunaenda Kilimanjaro na tunaanza na Arusha Road, Uzunguni A, Uzunguni B, Uzunguni C, Shanti Mashariki, Shanti Magharibi, Kibo na Kibosho Road. Karibuni.
Kwaya ya Uinjilisti, kwaya kuu, kwaya ya Uhuru Cheko, kwaya ya vijana magereza, kwaya ya Tumaini Magereza na kwaya ya Tarumbeta. Idara ya kina mama ndio wataongoza, lakini makundi mengine, idara zingine zifuate, naweza kuomba wimbo mwingine wa pamoja. Karibuni sana. Wanafuata vijana Uamsho, Tabita, Mosi, Neema, Kete na Sunday School wako mahali pamoja.
Mchungaji uweze kusema maneno machache kwa wapendwa hawa, ya nguvu za kuendelea kumwamini.
Mheshimiwa Baba Askofu mkuu wetu wa kanisa, mkuu wa dayosisi yetu na kiongozi wa usharika wetu, wapendwa wachungaji, wapendwa watumishi wote wa usharika, wazee wote, viongozi wa idara na kamati mbalimbali, vikundi vyote vya usharika huu wa Kristo, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawiwa kumshukuru Mungu kipekee kwa neema yake aliyonipa na kuniruhusu kutumika katika usharika huu kwa kipindi hicho chote. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nilipata neema ya pekee kutumika hapa kwa vipindi viwili. Awamu ya kwanza nilikaa kidogo tu miezi 8, nikahamishiwa usharika wa Majengo na nikaletwa awamu ya pili nikakaa miaka 16. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nimetumika usharika huu kwa miaka 16 na miezi 8. Nipende kumshukuru kipekee Baba Askofu kwa kuniamini na halmashauri yake kuu kwa kuona kwamba nikae hapa kwa kipindi hicho kirefu sana ambacho si cha kawaida. Baba Askofu, nikiri wazi kwamba nilipata upendeleo wa kipekee. Lakini pia niseme kwamba kukaa kwangu hapa kwa kweli mimi nimekuwa mwanafunzi, nimejifunza mengi mno kipekee kutoka kwa Baba Askofu kwa malezi yake mema na mwongozo wake mzuri, lakini kutoka kwa watumishi wenzangu, kutoka kwa viongozi wa usharika huu, kamati ya utendaji, baraza, viongozi katika idara mbalimbali, vikundi vyetu. Kwa kweli mmekuwa mwalimu mzuri kwangu, na niseme asanteni sana kwa kunifundisha, kwa kunilea na kunielekeza nikaweza kutumika kwa kiwango hicho ambacho nilipata neema kutumikia Mungu. Asanteni sana wapendwa wa Mungu. Lakini pia nimejifunza si kwa viongozi tu, hata kwa Mkristo mmoja mmoja, wale niliokutana nao, niliokutana nao kwa namna mbalimbali, mmeendelea kuwa walimu wema na wazuri kwetu. Niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Nitumie pia nafasi hii kusema neno la shukrani kwa jinsi ambavyo mmenitunza vizuri. Kwanza nimekaa hapa, mmenihudumia, mmenipa ushirikiano, lakini pia siku ya leo mmeonyesha upendo wa kipekee jinsi mlivyofika kwa wingi na kunipa zawadi, alama ambayo nimeweka deni kubwa ndani mwangu. Naona kama sikutumika kwa kiwango hicho cha kustahili kuheshimiwa kiasi hiki. Niseme tu asanteni sana na Mungu awabariki. Nitumie pia nafasi hii kuomba msamaha. Kukaa hapa kwa kipindi hicho karibu miaka 17 si kipindi kidogo. Tulikwaruzana na wengi, tumepishana hapa na pale. Niombe pale ambapo niliwakosea wapendwa wa sharika, mnisamehe. Na mimi kama kuna eneo lolote ambalo tulitofautiana, tulikoseana, nimekwisha kuwasamehe tayari. Asante sana. Makofi haya yanaashiria kwamba mmenisamehe kwa yote. Nipende pia kutumia nafasi hii kuishukuru familia yangu na kipekee sana mke wangu na watoto. Najua kwamba kama kuna jambo nilifanya hapa, wana mchango mkubwa. Mke wangu aliniwezesha na watoto wetu, na nakumbuka Baba Askofu, wakati watoto wakiwa wadogo, wakati fulani inatokea bahati ninarudi nyumbani mapema. Sasa mtoto anakuuliza, baba, leo hujatoka ofisini? Pia kwa nini? Kwa sababu hawakuzoea kumuona baba akiwa nyumbani mapema. Kwa hiyo ni mambo ambayo kidogo yalinipa uchungu kwamba kumbe hii kutoka ofisini kila siku usiku kuna madhara kwa familia, lakini walinivumilia, walijua kwamba ni majukumu. Nisema asante sana mke wangu, Asante sana watoto, Mungu kwa ushirikiano. Mwisho wa askofu niseme kwamba wakati tunatambulisha, tulitambulisha sehemu ya familia, lakini usharika ninaohudumu nimeongozana pia na baadhi ya wazee wa usharika, mmoja mmoja kutoka kila mtaa. Tunayo mitaa mitatu, Matunda, Shiri na Njoro. Niombe wale waliofika kuwakilisha mitaa yao wasimame, tutambue uwepo wao kama wako nje baadaye. Asanteni sana, nashukuru. Baba Askofu na wapendwa washarika, niseme karibuni sana usharika wa Shiri. Karibuni sana, si mbali, ni jirani tu hapa. Shiri sasa mkija ni nyumbani, na kila atakayekuja kama ni kikundi, kama ni mtu binafsi atakaribishwa. Basi niseme tena asanteni sana wapendwa kwa utumishi wenu, kwa upendo wenu. Mungu awabariki.
Basi wapendwa, tunashukuru kwa hatua hiyo tuliyofikia. Sasa ni wakati wa kumkabidhi Mungu matoleo yetu tuweze kufunga ibada. Na sasa tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Kipekee tunamweka mikononi mwako mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Shoo, msaidizi wake, lakini pia maaskofu wote, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, maparish workers, viongozi wa idara zote na wote walioitwa kutumika katika kanisa lako. Mungu ajaze nguvu na uwezo utokao juu, wawezeshe kutimiza wajibu wao kwa furaha na kwa uaminifu, wa kutanguliza wewe Mungu wetu. Tunaomba kwa ajili ya serikali yetu, uipe neema ituongoze katika mema yote. Umbariki rais wetu na wasaidizi wake wote, ili maamuzi wanayofanya yawe yale yatakayowapa baraka katika taifa hili. Bariki vyombo vyote vya maamuzi, bariki bunge letu, mahakama zetu, ili wakumbuke kutenda haki, na kwa jinsi hii ukatili ukakomeshwe katika taifa letu, tukabarikiwe katika kazi zetu. Bwana, tunakuomba uwajalie wale wote wanaokutumaini na kutegemea Mungu kuwabariki katika mapito, hata wanaopitia katika changamoto mbalimbali kama magonjwa, hata wanaopitia misiba na hali nyingine ambazo zinawaumiza katika nafsi au kimwili. Mungu ukawe tumaini lao, ukawape upenyo katika yale wanayopitia, wakaone furaha tena ya maisha na kutukuza Mungu wetu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokea baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi akaturuhusu tumfanyie ibada inayokumtukuza. Nawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Wazee wa ushirika, asanteni kwa huduma yenu. Waimbaji wa zote, asanteni kwa huduma yenu. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Karibuni tena kwenye ibada Jumapili, ibada nzuri ambayo Mungu atatuhudumia kila mmoja kwa kadri ya uhitaji wake. Tunapotoka sasa, tutaimba namba 335, 335, sisi ndio watoto wa Mwenyezi milele.
Bariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tusikie neno la kufunga ibada kutoka kwa Baba Askofu.
Asante sana ndugu wapendwa, tutoke tukijua ukatili ni uovu. Kwa hiyo tukatae ukatili na tuache kuwatendea wengine ukatili. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Karibuni tena Jumapili.
Usisumbuke sana,